Yeah, okay, welcome back to my YouTube channel. My name is Black Star Music TZ, producer from Gold Sound Music. Nipende kukaribisha ewe mdau mfuatiliaji wa tutorial zangu za FL Studio. Kwa wale ambao ni mara kwanza kabisa kufika kwenye hii channel, basi nikuombe kusubscribe, kulike, kushare na kucomment my video. Leo nataka nikuonyeshe namna gani ambavyo niliweza kuipiga hii beat na ika sound poa, ika sound perfect. Ni gospel beat ambayo ina sound perfect. Cha kwanza tusikilize jinsi ambavyo beat ina sound. Cha pili tutaoneshana namna gani ambavyo nilipiga na plugin gani ambazo nilikuwa nimezitumia mpaka nikapata sound kama hii. So beat ina sound kama hivi. Yeah, kidogo kuna vitu haviendi sawa kwa sababu kuna plugin fulani hivi, acha ni mute kidogo. Yeah, kama jinsi ambavyo beat unaisikia ina sound perfect. Hii beat ina crack kwa sababu nimetumia VST nyingi ambazo ni kubwa, hasa hasa plugin ambayo nimeitumia kwa asilimia kubwa ni Kontakt. Yeah, Kontakt yangu iko na library nyingi ambazo zinafanya poa kwenye muziki wa gospel, piano nyingi, gita nyingi. So cha msingi tu ni kujua kitu gani ambacho unakuwa unakifanya. Bila kupoteza time, baada ya kusikiliza beats nitaanza kuonyesha, nilianza kupiga drums. So nitaanza kuonyesha drums zangu nilitumia plugin gani mpaka nikapata drums ambayo ina sound kama hivyo. Cha kwanza nilianza na drums. Yeah, nikapiga part 1 ya drums ambayo imetumia plugin ya Pureit. Yeah, kwa kuna nani drums za nje kama hizi zipo kama kadhaa hapa, konga si bonga nini nini, ila main point ilikuwa ni kwenye Pureit. Yeah, kama jinsi ambavyo naiona hii hapa. So hizo drums za kwenye Pureit zina sound hivi. Hii ndo drums ambayo, au niseme main drums ambayo imebeba beat. Yaani kama snare sijui nini, hii ndo imebeba beat. Simple kama hivyo, imetembea kama zouk, kwa ni simple. Nikaja kupiga vidrums vichache vya nje, yani visample vya nje ya plugin kama jinsi ambavyo unavisikia vina sound. Yeah, kwa hiyo nikiunganisha na hii simple. So nikaja ku make drums tena kupitia plugin hiyo hiyo ya Pureit, na nikatumia ile ile preset ya kwanza, lakini nilipiga kitu ambacho kina sound. Hiki hapa kina sound. Niki hi-hat fulani hivi kimekaa kama shakers kwenye hii beat. So nikaja kupiga kiki ambayo ni hii hapa, nilitoa kwenye plugin ambayo inaitwa Japokuwa nimeexport kwenye mfumo wa wave, lakini plugin ambayo nimeitumia naikumbuka inaitwa Hypercovers. So ukija hapo utakuja kwenye upande wa drums, utakuja kuchukua standard kit set 1 hii hapa ya juu kabisa. So ikawa ina sound kama hivi. Yes, ikawa ina sound kama hivi. Yeah, is amazing gospel kick. So nikiunga na hizo nyingine zinakuwa na sound. Yeah, nakuwa nimepata mwendo ambao upo complete kabisa na ambao una sound bila kelele, bila yani ni mwendo fulani hivi ambao umepoa sana na una sound for feelings. Wow. Baada ya kufanya kitu kama hicho, nikaja kwenye upande wa chord progression, nitumia piano kutoka kwenye Kontakt. Yeah, hii ndio piano yangu ya kwanza kutoka kwenye Kontakt. Nilitumia piano ambayo inaitwa Montage. Hii ni piano kwa ajili ya by the way naweza nikasema ni kwa ajili ya worship, pia worship songs. So ni piano kwa ajili ya worship, ila mimi nilitumia kwenye hii beat kulingana na jinsi ambavyo ina sound. Pia niliweka kwenye tune ambayo ni -3 kama jinsi ambavyo unaona ikikaa katikati. Kwa mfano kwenye tune ya kawaida, pitch ya kawaida kwenye 0 ina sound. Hii ni kodi ya F sharp. So hiyo ni kwenye tune ya kawaida. So mimi nilikuwa nataka ladha fulani hivi ambayo ina sound for feelings zaidi, kwa hiyo nikaishusha kwenye -3 ikawa ina sound. Unaona kuna utofauti fulani hivi ambao unakuwa unaupata. So mimi kodi yangu nilipiga kwenye kigani ya ni F sharp kama sikosei, ina sound. Wow. Wewe ndo unajua ile siku yangu, siku yangu, Baba utanisaidia na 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 na. Oh, wewe ndo unajua ile siku yangu, siku yangu, siku ya mafanikio. I don't know, ni piano ambayo ina sound for feelings, ina sound ikiwa na pad, ina sound ikiwa na kama hii piano fulani hivi kwa mbali. So nimeilike na naipenda kuitumia kwenye aina za yani muziki wote ambao unapiga gospel, napenda kuitumia, iwe worship, iwe price ya kawaida, iwe sebene, iwe sijui nini. Napenda kuitumia kulingana na jinsi ambavyo ina sound. Kwa hiyo ikiwa kwenye sebene tunacheza na setting fulani fulani, ina sound poa na ina sound perfect. Nikaja kupiga melody ya pili ambayo pia nilitumia Kontakt, kama sikosei ilikuwa ni guitar. Hii ndo main guitar ambayo imepigwa kwenye intro, ina sound hivi. Nilifanyia tu mixing, kabla ya mixing hii guitar ina sound. Hapo ni kabla guitar haijawa na mixing. Baada ya kuweka mixing niliweka plugin kama tatu hivi ambazo zilifanya guitar hii sound poa na hii sound perfect. Ya kwanza ilikuwa ni reverb, ya pili ilikuwa ni hii plugin, ya tatu ilikuwa ni plugin gani? Ilikuwa ni EQ kwa ajili ya kupunguza bass. Yeah. So nikiziwasha hizi plugin kama jinsi ambavyo unaona guitar ina sound, na ni plugin ambazo zina nguvu, inafanya computer ilash. Unaona utofauti kati ya na so ni guitar ambayo inakuwa powerful na inakuwa ina sound for feelings zaidi. Kama hujui kumix guitar unaweza ukanicheki nikakuonyesha namna ya kumix guitar. Nikaja kupiga hiyo hiyo guitar kwa mfumo mwingine ambao ilikaa kwenye verse, ambao pia ilitoka kwenye Kontakt. Nimeunganisha guitar tatu kama sikosei kutoka kwenye Yamaha Pack. Zote zimetoka kwenye Yamaha Pack, guitar tatu ya Yamaha Pack ya hapa PRS 900. So Gita zote, gita ya kwanza ilikuwa ni namba 2 ambayo ni street guitar, gita namba ilikuwa 16 ambayo ni jazz guitar, ikaja kupigwa namba 19 ambayo ni muted guitar, ikawa ina sound like. Huku mwanzoni nilichukua ile idea ya kwenye intro, lakini kuanzia baadhi ya pili nikaamua nifanye kitu cha tofauti ili nitofautishe kati ya intro na verse. So inaanza kama intro, hapo inabadilika. Yeah, it's so amazing. Pia na yenyewe ukimix kama jinsi ambavyo hii sikuiwekea zile effect kwa sababu nilikuwa naitaka kitu ambacho kinaitwa uhalisia wa sound. So sikutaka ije ile sound, kwa hiyo nilikuwa nataka utofauti wa sound ya kwanza na sound ya pili. So baada mimi kuhitaji hiyo lyrics, kwa hiyo nikaja kupiga kitu cha tatu ambacho kilikuwa ni bass, ambayo hiyo bass ilikuwa ina sound like hii bass sikuifanyia mixing, kwa niliweka tu kitu cha kwanza ni parametric EQ kutafuta frequency ambazo nilikuwa nazitaka zisound kwenye bass. Kitu cha pili ilikuwa ni kuside chain bass pamoja na kiki kwa kutumia fluid limiter. So kama hujui jinsi ya kuside chain kiki na bass, unaweza uka comment hapo. So bass yangu naitumia plugin gani hapa? Acha nitafute plugin ambayo nilipiga bass. Plugin ambayo nilipigia bass inaonekana haipo, lakini kwenye wave inaonekana ni Kontakt, na jinsi ambavyo ina sound ni sub bass. So utaenda kuitafuta hiyo Kontakt sub bass. Yeah, kama jinsi ambavyo unaona kwenye wave imeandika Kontakt 3 na sound inaonekana ya sub bass. So nikaja kupiga kitu kingine ambacho pia ni pad. Nimekuambia Kontakt imetumika sana kwenye hii beat. Zimetoka pia kwenye Kontakt na nimezitoa kwenye Yamaha Pack PRS 900, so zikawa zina sound. Piano ya kwanza ya kodi ilikuwa na pad na hii pia iko na pad. Sema ni pad ambazo zina sound tofauti kidogo na zinaongeza realistic ya sound clear zaidi. Yeah, so amazing. So nikaja kupiga kitu kingine ambacho kina sound kama hivi. Zote hizi ni Kontakt, ni muted guitar. Nikaja kuireverse. So nikipiga na reverse yake na sound kuna realistic zinaongezeka. I don't know why. So yeah, nikaja kupiga kitu kingine ambacho kina sound like hii ni blast. So yeah, nikaja kupiga blast. Niliunganisha vitu kama vingapi hivi kwenye hii blast kupata hii sound. So ikawa ina sound. Yeah, let's say nitafute huku ni Kontakt. Yeah, ni hii hapa Kontakt. Yeah, so yeah, ili blast ilipigwa kama hivi mchoro wake jinsi ambavyo unaonekana. So ila nilitoa kwenye plugin niliweka kwenye sample kwa ajili isipotee idea, kama kuna kitu ambacho nitakuja kukibadilisha baadaye au nitahitaji mzunguko wa mbele, hii blast ibadilishe melody au ibadilishe vitu fulani hivi, niongeze vitu fulani au nipunguze vitu fulani. So nilikuwa nimesave idea kwenye sample kwa sababu Kontakt zikizidi kompyuta inakuwa ina scratch sana, kwa sababu ni Kontakt ambayo iko na plugin na ni Kontakt ambayo ina ni kama jinsi ambavyo unaona plugin ziko nyingi sana ndani ya Kontakt. So nikiweka Kontakt nyingi sana kompyuta yangu inakuwa ina stuck sana. So nilifanya wave afu nikaitunza idea kwenye sample.
Kama hujui kutengeneza sample, basi unaweza ukaja kwenye sound yoyote kama ni hii. Kama hujui kutengeneza sample, so ukaklik hapa ikafungua kama hivi. So utakuja kuclick tu hii X hapa. Ukisha click hii sound itakuwa ni sample, haiwezi kusound tena. So unaweza ukahifadhi kitu chochote kile bila shida yoyote. So yeah, iko na sound hivyo. Nikaja kumpiga kitu cha mwisho kwenye intro ambacho kina sound. Hii ni kick ile. Ilibadilisha tu mapigo, kiki ya kwanza na ya pili, kiki ya verse na intro zikawa tofauti. Pia nikaongeza ka kitu fulani hivi ambako katanogesha intro yangu. Yeah, aka hapa. Wow, nice sound. So beat kuanzia mwanzo mpaka mwisho tusikie jinsi ambavyo ina sound, alafu tuweke comment hapo chini ili nijue ni kitu gani ambacho kina miss kwenye tutorial zangu, nijue ni wapi nakosea, ni wapi naenda faster, kwa sababu kuna watu wananiambia naenda faster. Kwa comment yako itabadilisha kitu kikubwa sana kwenye tutorial zangu na itafanya niweze kutengeneza content ambazo zitakuwa zina ubora zaidi kulingana na jinsi ambavyo watu wanakuwa wanahitaji, kulingana na jinsi ambavyo mnakuwa mnahitaji nielekezaje, niende na speed gani, labda kama nafanya hivi nifanye hivi. So mpaka hapo mimi nakuwa sina cha ziada. Naitwa Black Star Music TZ, producer from Gold Star Music. Nikutakia usikilizaji mwema na ufuatiliaji mwema na vipindi vyangu vingine. Subscribe, like, share, comment my video. Tusikize beat jinsi ambavyo ina sound kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu tukutane kwenye kipindi kijacho. Ciao.